Naam, ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kipo kwenye maandalizi ya michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco na Niger, michezo ambayo itapigwa hivi karibuni. Mchezo wa kwanza utakuwa dhidi ya Morocco ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda huu jioni ya leo wako kwenye uwanja huu wa Gymkhana tayari wakiwa wanafanya maandalizi yao kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya kumkabili Morocco. Nyota wote wa Taifa Stars ambao waliitwa na mwalimu Adel Amrouche wameshahudhuria mazoezi haya. Captain Mbwana Samatta yuko hapa, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana akiwa na Sospeter Bajana, lakini pia Mudathir Yahya wako hapa, na wachezaji huyu anayeingia ni Mzamiru Yasin Selembe ambaye naye yuko sehemu ya kikosi wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Morocco. Ikumbuke tu Taifa Stars kwa sasa wanaishi kwa furaha na bashasha kweli kweli, hasa baada ya kufuzu AFCON kwa kutoa sare pale Algeria na kufuzu AFCON ambayo itafanyika mwakani pale nchini Ivory Coast. Na sasa hivi wanaendelea na mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Na Morocco wamedhamiria mchezo ule kweli kweli, wamewaita nyota wao wote ambao wanatisha pale Morocco, akina Hakim Ziyech, akina Sofyan Amrabat, wote wameitwa kwenye kikosi kile cha timu ya taifa ya Morocco. Akina Ashraf Hakim wapo, lakini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania nyota wote wameshaitwa. Feisal Salum Abdallah Feitoto, watu wengi ambao walikuwa wanalalamika muda mrefu haonekani kwenye kikosi cha timu ya taifa tangu kipindi kile alipoondoka kwenye kikosi cha Young Africans na kwenda kwenye kikosi cha Azam FC, lakini leo hii Feisal Salum anaonekana hapa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akiwa anaendelea na mazoezi na wachezaji wengine ambao wako hapa. Nyota wote ambao wako Ulaya, wanacheza Ulaya wameshafika kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaozungumzia akina Mbwana Ali Samatta, Benny Strike, Haji Mnoga, hao wote wameshahudhuria mazoezi haya leo. Lakini tu ikumbuke kuna golikipa pia ambaye naye ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Kwesi Kawawa, naye yuko hapa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi. Kama ambavyo unaona mazoezi madogo madogo yanafanyika hapa wakiwa wanajiweka sawa kabisa kwa ajili ya kufanya kwa mchezo wao ambao utapigwa kwenye uwanja na Bakari, ndio. Naam, hapa anaonekana kundi ambalo yuko Bakari Nondo Mwamnyeto yuko hapa, lakini Mudathir Yahya kwa mbali anaonekana Clement Mzize akiwa anacheza cheza mpira pale. Ni wachezaji wa timu ya taifa ambao wamekaa kwenye vikundi vikundi wakiwa wanaendelea na mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Maandalizi yanafanyika hapa wanaendelea kujiandaa hapa na mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Mambo ambavyo ni hivi ambavyo unaona watu wakiwa wanaendelea kucheza chezea mpira. Wengine wako hapa kwenye makundi makundi bado wakiwa wanasubiri, walimu wanaendelea kupanga koni kwa ajili ya training zingine ambazo zitaendelea kwenye uwanja huu wa Gymkhana. Ni mwanzo kabisa, ni mapema kabisa wa kufanya haya mazoezi, lakini golikipa pia Beno Kakolanya naye ni sehemu ya kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania. Na sasa hivi ikumbuke tu mwalimu ameita magolikipa wengi kweli kweli. Aishi Salum Manula ni huyu ambaye unamuona naye anaenda kujumuika na wachezaji wengine. Huyu hapa ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu takriban miezi 8, na mchezo wake wa kwanza wa kiushindani tulimuona kwenye dabi dhidi ya Yanga, dabi ambayo aliruhusu magoli 5. Leo amesharejea kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini anajumuika nao magolikipa wengine, Kwesi Kawawa naye yupo, lakini pia Abdul Twalib Msheli yupo pia na Beno Kakolanya. Wote wako hapa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mwalimu msimu huu kaita wachezaji magolikipa wengi kweli kweli ambao wapo kwa ajili ya kujiandaa na kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Morocco. Mazoezi yanaendelea hapa, lakini Baraka Gamba Majogoro naye anaonekana kwa mbali kabisa. Ikumbuke tu aliondoka kwenye Tanzania akaenda pale Afrika ya Kusini kwenye kikosi cha Chippa United, kiasi ambacho amekuwa na kiwango bora sana tangu ajiunge na kikosi cha Chippa United, kitu ambacho kimemshawishi mwalimu Adel Amrouche kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa hiki ambacho kinafanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mbwana Ali Samatta naye pia ni sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akiwa naye yupo sehemu ya maandalizi haya. Hapa anafika sehemu ambapo watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Morocco. Huyu hapa Mbwana Ali Samatta akiwa anacheza PAOK ya pale Ugiriki. Yuko hapa naye kwa ajili ya kufanya maandalizi. Team captain huyu Captain akiwa anaendelea kupiga picha na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo hapa, walikuwa wanafanya mazoezi yao. Baada ya kumuona Mbwana Ally Samatta, basi wameomba picha na anapiga picha na wachezaji ambao walikuwepo hapa. Mbwana Ally Samatta Pupat huyu, captain haina kufeli huyu hapa ambaye anaenda kuungana na wachezaji wengine. Wachezaji kama ambavyo unaona wanaenda kukusanyika pale katikati kwa ajili ya kwenda kushuhudia programu zingine ambazo zitaendeshwa na mwalimu Adel Amrouche kwa ajili ya kukiandaa kikosi hiki tayari kabisa sasa kwa ajili ya kuwavaa Morocco. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza, lakini upo mchezo wa pili pia ambao Taifa Stars watacheza na timu ya Niger. Yote hii ni kutafuta kufuzu kombe la dunia, na Taifa Stars imekuwa na ushindani mkubwa kweli kweli hivi karibuni, wamekuwa na nyakati bora kweli kweli, wamekuwa wakifanya vizuri.
Sasa habari?
Coach, how are you?
Iko sawa?
How are you doing?
A long time.
Oh, mambo yanaenda?
Asante.
Are you good?
Now I am good.
How is your squad until now? Your squad, I mean national team.
Ah, national team.
Yeah.
Nashukuru Mungu sana.
Yeah.
See, there are no injury, only one.
Yes.
But we are dealing with it.
You are last
But I don't see you all this time. Where are you?
Yeah, yesterday we came there, but we didn't be there.
But now when you come, you see, you must tell me when you come.
It is.
You have time now or after? You want to make Now and you go home.
Now. Size. Size, yeah.
You must make chakula at home.
Mchezo wa kwanza Niger, mchezo wa pili wacheza dhidi ya Morocco. Hapa golini yuko Aishi Manula, huyo ndo anatoka, lakini yuko golikipa mpya Kwesi Kawawa akitokea moja kutoka Sweden, na kocha mkuu Abel Amrouche amezungumza kuhusiana na yeye, anasema amepata comment kutoka kwa rafiki yake ambaye alikuwa akifanya kazi na golikipa huyu na amepata positive comment. Kwa hiyo sio mbaya kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa, na kutokana na umri wake amezungumza, amesema kwamba itakuwa ni vizuri kuwaandaa wachezaji mapema kuelekea kuhosti mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika hapa nchini Tanzania. Lakini pia kwa mbali kule unaweza ukaona wachezaji wengine na wao wakifanya mazoezi na tumeweza kushuhudia.
Magolikipa wa kikosi cha Taifa Stars wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Morocco. Kama ambavyo unaona mwalimu Adel Amrouche ametoka kuzungumza juu ya magolikipa hao ambao kwa mara ya kwanza tumeona mwalimu Adel Amrouche akiita magolikipa watano kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yuko Beno Kakolanya, Aishi Manula, Metacha Boniface Mnata, Abdulkarim Mshery, lakini Kwesi Kawawa pia yupo kwenye kikosi. Na kama ambavyo unaona utani wa Metacha ukiwa unaendelea hapa, Aishi Salum Manula, wote wakiwa wanaendelea kufanya utani hapa wakati wanaendelea kwenye mazoezi yao kuelekea kuikabili kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia.
Bono wa Bono. Bono.
Aishi Salum Manula yuko hapa, Metacha Boniface Mnata, wote hawa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi na wachezaji wengine pia wako hapa hapa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi kufanya maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Maelekezo kutoka kwa mwalimu wa magolikipa akiwa anaendelea kutoa maelekezo kwa magolikipa wake ambao wanajifunza, wanachukua mafunzo hapo kuelekea kuwakabili timu ya taifa ya Morocco. Na Aishi Salum Manula akiwa makini anapokea maelezo na wengine pia
Hey, hey, fast, fast.
Hey, kwenye kukabili kikosi chao cha timu ya kuikabili timu ya taifa ya Morocco.
Hey, Manula. Good. Up, up, hey. Very good.
Hivi ndivyo ambavyo unaona Kwesi Kawawa huyu, kama ambavyo unamuona
Hey.